Asili ya hizi amri 10 ni wapi? Kama nilivyokueleza kwamba kuna tofauti ya nafsi ya mtu binafsi na nafsi ya Kristo. Na watu ambao wapo chini ya hizi amri 10 ni watu gani? Zile sheria wakati Mungu anazitoa zilikuwa kwa ajili ya kufunua yaliyoko katika mioyo ya Waisraeli bila Mungu. Kwa hiyo amri hizi hazitawali katika moyo wa Mkristo. Mungu alizitoa ni kwa ajili ya wale watu ambao wanaishi kwa ajili ya nafsi zao.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na mwanatheolojia Asaf Chibe. Tunaongeaga mambo mengi leo, tena tunaendelea na baadhi ya mafunzo. Wanaoelewa najua wanaelewa, wanazidi kusoma na kuelewa, na wengine wanazidi kufunguka zaidi kwa kile ambacho labda walikuwa nakijua, wanazidi kujazilizia imani zao. Leo tunajadili hapa tunaposemaga kwamba Wakristo hatupo chini ya sheria na tunajua tumepewa amri 10 za Mungu. Na moja ya amri ambayo obviously Wakristo wengi wanaiacha ni ile ya amri ya Sabato. Wanaiacha sana hiyo. Lakini si huko sana ninachotaka tuzungumzie. Nataka tuzungumzie zile amri 10. Kwa nini Mkristo atawaliwi na amri? Hicho ndio kitu ambacho huwa kina, tuseme ni kama huwa kinatushangaza unaposema tumepewa amri 10 na tunazisoma lakini hatawaliwi na zile amri. Ni kivipi Mkristo atawaliwi na zile amri? Mwalimu, habari ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa ajili ya kipindi.
Amina sana, nashukuru sana. Kwanza nafikiri naweza kuweka sawa kwamba Wakristo hawasemi kwamba hawatawaliwi na amri 10. Wengi wanafundisha hivyo kwamba zile amri 10 ndo mwongozo.
Ndio.
Kwa sababu ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20 anasema na waenende kwa sheria na ushuhuda. Kwa maana naweza kuisoma Isaya 8 mstari wa 20, kama imefika unaweza kusoma.
Ndio. Isaya 8 mstari wa 20 anasema hivi: na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi kulingana na neno hili, bila shaka kwa hao hakuna asubuhi.
Ndio. Yeah, okay. Kwa hiyo sometime watu wengi wanaposoma fungu hili wanalitumia ili kufundisha, kusisitiza namna sheria gani zinawatawala wa Kristo.
Ndio.
Lakini nitaanza kukueleza kwanza kitu kimoja. Kama nilivyokueleza kwamba kuna tofauti ya nafsi ya mtu binafsi na nafsi ya Kristo. Sawa? Zile sheria wakati Mungu anazitoa zilikuwa kwa ajili ya kufunua yaliyoko katika mioyo ya Waisraeli bila Mungu.
Okay.
Sawa? Na ndio maana mfano zipo katika kitabu cha Kutoka, ifungue kile kitabu cha Kutoka sura 20.
Kutoka 20.
Kutoka sura 20.
Sawa, anasema hivi.
Sasa no, sijasema usome.
Sawa.
Ninachotaka kuzungumzia ni kipi? Watu hawaelewi tunapohubiri nafsi ya Kristo na nafsi ya mtu binafsi. Sasa hizi sheria Mungu alizitoa kwa ajili ya nafsi za mtu binafsi. Sawa? Na ndio maana nasema yani mtu aishi kwa hizo.
Okay.
Manake mtu kama mtu yeyote ambaye anavunja sheria hizi ni sawa na hukumiwa. Na ndio maana sheria za kiserikali zipo kwa ajili ya miili ya watu. Lakini sheria za kidini zipo kwa ajili ya roho za watu.
Okay.
Sasa je, Mkristo anatawaliwa na sheria za kimwili au za kiroho?
Okay.
Na ndio maana mtu ambaye ndani yake Yesu Kristo ametawala maisha yake, hakuna sheria ndani yake. Tuko pamoja?
Ndio.
Kama nilivyozungumza sasa, kihistoria hizi sheria ziliwekwa katika sanduku. Tuko pamoja? Utasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 40, utaona ziliwekwa ndani ya sanduku. Zilipowekwa ndani ya sanduku, juu ya lile sanduku kiliwekwa kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo Mungu akakaa juu ya lile sanduku. Kumaanisha nini? Kwamba Mungu ndiye mwenye kutawala mambo yote, hata sheria hazifanyeje? Hazimtawali.
Yupo juu.
Yupo juu. Na Yesu Kristo anakaa juu ya kile kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Ama sijui jambo hilo utakuwa na mashaka nalo?
Yesu Kristo anakaa juu ya.
Kiti cha enzi cha Mungu.
Okay, sawa.
Nataka tuende hatua kwa hatua ili kuwaonesha watu namna gani sheria hizi amri 10 hazitawali katika roho ya Mkristo.
Ni kwa vipi Yesu Kristo anakaa juu ya kiti cha enzi cha Mungu? Kwa sababu tunajua yupo mkono wa kuume wa Mungu ambao maana yake Mungu amekalia kiti cha enzi.
Kwa mujibu wa Biblia inathibitisha kwamba baada ya Yesu Kristo kushinda hapa duniani, anakalia kile kiti anachokikalia Mungu.
Okay.
Zaburi ya 110, unaweza kufungua na wewe pia ukifika kabla yangu ukasoma.
Sawa.
Zaburi ya 110 inasema hivi: Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Ndio.
Maanake Yesu Kristo anaketi katika mkono wa nani? Wa kuume wa nani? Wa Mungu.
Okay.
Tuko pamoja? Kwa hiyo kiti cha enzi cha Mungu kipo pamoja na kiti cha enzi cha nani? Cha Kristo.
Okay. Sawa.
Hata katika kitabu cha Ufunuo imeandikwa ifuatavyo. Sawa sawa. Nafikiri sura ya hii sura ya pili, kitabu cha Ufunuo sura ya pili, nasema sura ya 3 mstari wa 17 wa 20, sura ya 13 mstari wa 20 anasemaje? Anasema 21, sasa yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na nani? Na Baba yangu katika kiti chake cha nini?
Cha enzi.
Angalia, anasema sasa, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Okay.
Sawa? Manake Wakristo wana kinachoishi ndani yao ni ile roho ya ushindi ya Kristo.
Okay. Hiyo ya kiti cha enzi kumbe ipo hata huku kwa Luka. Luka anasema, Luka 30.
Ndio. Luka sura ngapi?
Luka sura ya kwanza mstari wa 31.
Ndio.
Mstari wa 31 anasema hivi,
Ndio.
32, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ndio. Ndio. Ehe. Kwa hiyo Yesu Kristo anakalia kiti cha enzi cha Mungu. Yupo juu ya zile nini? Yupo juu ya kile juu, yani ile sanduku lipo chini, yeye yupo.
Juu.
Na wakati ninapohubiri hivi watu wengi wakumbuke ninaihubiri haki ya nafsi ya Kristo.
Ndio.
Ambapo kwamba haki ya nafsi ya Kristo tamaa yake haiwezi kuwa katika zile amri. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Sawa? Hebu mfano kama nilivyokueleza kwamba kinachowapeleka mahakamani viongozi wa serikali na wa kidini wa zile taasisi kubwa ni matumizi mabaya ya nini?
Ya madaraka.
Ya madaraka. Wakristo wapo juu ya kila kitu. Na ndio maana Paulo anaandika katika kitabu cha Warumi, nafikiri unaweza kunisaidia kutafuta sura ya 9 anavyoandika Paulo.
Ndio.
Warumi sura ya 9 anazungumza Kristo akiwa upande wetu. Tuko pamoja?
Ndio.
Kristo akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu?
Mstari wa ngapi?
Ngoja nitafute.
Okay. Kristo akiwa juu yetu.
Nafikiri ngoja tutaitafuta kidogo taratibu tutaipata. Nazungumzia nini? Kwamba zile amri 10, mfano siku moja wakati nafafanua jambo hili kwa watu, nilimuita mtoto mdogo kati ya wale watu, sawa sawa. Asili ya hizi amri 10 ni wapi? Na watu ambao wapo chini ya hizi amri 10 ni watu gani?
Okay, hiyo ni mstari wa 31 uliyosema.
Ndio. Isome kwanza.
Tuseme nini basi ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Basi Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa matendo, wakijikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe lile.
No, nafikiri kama ni hapo ni chini. Yaani Kristo akiwa upande wetu nani?
Okay.
Yaani Kristo akiwa upande wetu nani atakayetuhukumu sisi? Nafikiri ya
Okay, ni Warumi 8:31.
31.
Okay, yes.
Warumi 8:31 ambayo inasema, basi tuseme nini juu ya hayo?
Ndio.
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Sawa.
Tuko pamoja? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Maanake ahadi ambazo Kristo anapewa na sisi tunapewa, kwa sababu Mungu alimtoa afe, basi kama alimtoa afe anaweza kumtoa pia tuwe hai pamoja naye. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Okay.
Tuko pamoja? Ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Tuko pamoja? Kwa hiyo pahala ambapo sisi tungekufa, alikufa nani?
Yesu Kristo. Sawa sawa. Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye aliyetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Manake hata tukifa tunakufa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Tukichukiwa tunachukiwa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Kilichotakiwa kuhubiriwa duniani ni kwamba ni Injili. Na Injili ni ule ndicho hichi namna Kristo amejiweka mahali petu ili tupate kurithi mahali pake. Sawa sawa. Kwa hiyo nilichokuwa nasema, hizi amri Mungu alizitoa ni kwa ajili ya wale watu ambao wanaishi kwa ajili ya nafsi zao.
Okay.
Na ndio maana wanachuoni waliozama ndani kimaandiko, hizi amri 10 ni kama zinaendelea kuwahukumu watu.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na ndio maana mahali pengine Paulo anasema, yani sheria ilipokuja nikazidi kuwa mtenda dhambi zaidi. Yaani yule anayeambiwa usizini, ukiangalia kwa 90% ni mzinifu kabisa.
Ndio.
Ushaona? Sasa amri ya kwanza nikamwita yule mtoto nikamwambia, hebu we mtoto njoo. Yule mtoto alikuwa na umri kati ya miaka 4 au 5.
Ndio.
Nikamuuliza, kati ya hao watu walioko hapa baba yako ni yupi? Bahati nzuri baba yake hakuwepo, alikuwa amesafiri.
Ndio.
Yule mtoto akanambia, hapa baba yangu hayupo.
Ndio.
Sasa nikamwambia, angalieni namna Yesu Kristo alivyosema, yani lazima muwe kama hawa watoto wachanga ili muweze kurithi ufalme wa nani? Wa mbinguni. Mtoto mdogo anamjua baba yake. Lakini angalia amri ya kwanza inasemaje? Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Misri.
Yaani ni kana kwamba huyu Mungu anajitambulisha kwa Waisraeli wasiofanyeje, wasiomjua. Tuko pamoja? Kwa hiyo watu wasiomjua Mungu, Mungu anajitambulisha kwao. Hao ni watu wanaoabudu sanamu. Sawa? Watu ambao katika roho zao hawamjui Mungu ndio wanaoambiwa usiwe na miungu.
Wengine.
Lakini wakati huo huo mara nyingi anayeambiwa hivyo ni yule mtu anayeabudu sanamu.
Ndio.
Na ndio maana Waisraeli Misri walitumikia miungu mingine ambayo sio nani? Sio Mungu. Kwa hiyo hapa Mungu akalazimika kufanyeje? Akalazimika kujitambulisha kwao. Lakini sisi wa Kristo tunayerithi nafsi ya Kristo, Kristo atoka wapi? Atoka kwa Mungu. Je, Kristo anamjua Mungu?
Okay.
Eh?
Ndio.
Sasa kama anamjua Mungu, wewe ndiye wa kumfundisha Yesu Kristo kwamba umjue Mungu?
Hapana.
Sasa kama Yesu Kristo huwezi kumfundisha umjue Mungu, je, huyu mtu anachokifanya ni nini? Anamthibitisha Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo huwezi kukaa umfundishe amri zile 10.
Ndio.
Badala yake yeye ndiye mwenye kukufundisha wewe kuhusu Mungu, ndiye mwenye kumuonesha Mungu kwako, kwa sababu wewe humjui. Kwa hiyo Wakristo hawatawaliwi na hizi amri kwa sababu wao ni warithi pamoja na Kristo, wanao warithi tena wanaomjua Mungu direct. Na ndio maana mtu kabla ya kuwa Mkristo si yule mtu ambaye, unajua siku hizi watu wanaobatizwa ni yule mtu anayeangalia umri wake sometime.
Ndio.
Mtu anayeangalia umri wake anasema sasa nimetimiza aidha miaka 18, ngoja nifanyeje, nibatizwe. Wengine ni yule anayechukuliwa akiwa mtoto anapelekwa kufanyaje, kubatizwa. Lakini mtu anayekuwa Mkristo ni yule mtu anayeamini kwa roho yake.
Ndio.
Sasa mtu anayeamini kwa roho yake ni nini? Ndicho kile Mtakatifu Agostino anasema, elewa ili usadiki. Unanielewa?
Ndio.
Mtakatifu Agostino anasema elewa ili ufanyeje?
Usadiki.
Usadiki. Na sadiki ili ufanyeje? Uelewe. Sasa amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini, chini ya maji, chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Unaona, mtu huyu anayetengeneza visanamu ili kuvitumikia pia ni mtu ambaye hamjui Mungu. Na ndio maana siku ile nilipokuambia kuhusu watu wanaokataa kuhusu Mungu, wanataka kutuabudu mizimu ya babu zetu, nikakuuliza swali. Leo hii wewe hapo ulipofikia umeujua ukweli. Je, ile mizimu ndiye Mungu? Ushaona?
Ndio.
Mara nyingi wazee wetu waliishi katika giza. Ndio maana ili Mungu kuwaleta akawapa amri. Paulo sehemu fulani katika kitabu cha Wagalatia anawaeleza, mrithi awapo mtoto hana tofauti na nini? Na mtumwa. Lazima awekwe chini ya waangalizi. Kwa sababu Waisraeli walikuwa wameathiriwa na sanamu za Misri, ilikuwa lazima wapewe sheria fulani za kuwafanyeje, za kuwakanya, na kitu ambacho kiliendelea kwa miaka mingi. Tuko pamoja? Lakini leo hii ambapo Yesu Kristo ameshapandwa ndani yetu, kinachoishi ndani yetu ni Kristo.
Sawa sawa. Kwa hiyo amri hizi hazitawali katika moyo wa Mkristo, kwa sababu kinachotawala ndani ya moyo wa Mkristo ni Kristo mwenyewe.
Tunapoongelea kuhusiana na amri kuto mtawala Mkristo, huwa anafananisha na sheria labda ya sheria hizi za nchi, kwa mfano sijui za wizi, usiibe, sijui usimuue mwenzako, labda usifanye hata uhaini, usifanye nini.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi ambaye sizifanyi naona hazinihusu kwa vyovyote, hazinibani kwa vyovyote, kwa kuwa tayari sizifanyi. Kwa hiyo hata sheria za Mungu kwa kuwa sizivunji hizo amri, naona tayari nipo hivyo kwa kuwa tayari sizivunji. Lakini sio kwamba nikianza kuzivunja nitasema nazivunja tu kwa kuwa tayari nina Kristo ndani yangu, au tuna tofauti
Ukumbuke kwanza kama ninavyosema, asiyeamini amekwisha fanyeje?
hukumu
Hukumiwa. Ninachozungumzia ni kwamba ndani yako inaishi nafsi gani?
ya Kristo
Kama inaishi nafsi ya Kristo, haki ya nafsi ya Kristo ni ipi?
ni wokovu, nishaokolewa.
Sawa? Ni haki. Yaani ndani yake kuna Mungu ndani ya Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo ndicho kile nilichokusomea katika kitabu cha Yeremia, sura ya 31 mstari wa 31, sheria ya Mungu imeandikwa ndani ya nini? Ya watakatifu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye sheria inayoishi ndani ya Wakristo.
Ndio hilo swali ambalo huwa anakuja kuuliza. Kwa mfano kuna zile amri kwamba usimtamani mke wa jirani, usitamani mali ya mwenzako, usiseme uongo, usizini, usiibe. Hizo zote tunakuta mtu anazishika, japokuwa ndio wewe unaweza kusema sizishiki mimi kwa nguvu zako, ni Kristo aliyepo ndani yangu hawezi kuzifanya nisizivunje hizi. Mtu anazikubali. Ukija kwenye amri shika kitakatifu siku ya Mungu, siku sita fanya kazi, hiyo wanaikwepa.
Ndio.
Ila waheshimu baba na mama wanaikubali.
Ndio.
Usiabudu miungu wengine wanaikubali. Yaani zote hizo ni kwamba Kristo anakusaidia unazishika kwa sababu yeye nafsi ile ipo ndani yako. Lakini ikifika kwenye ile amri ya kuishika Sabato, hapo ndo mtu anaikwepa na kuambia hiyo amri haipo kwa sababu sisi tunaishi kwa neema, hatuishi kwa sheria. Hamuishi kwa sheria ndio, lakini sasa mbona hamuibi kama muishi kwa sheria? Kwa sababu tuna Kristo ndani yetu. Kwa nini sasa mnaidharau siku ya Mungu ambayo ilisema uishike? Ai, sisi hatupo chini ya sheria, tupo chini ya neema. Hapo sasa ndio wanakuja kuchanganyikiwa. Kwa nini kwenye hii moja tu inaonekana mpo kwa neema, lakini hizi zote mnakuwa mmezishika? Ninachosema mmezishika, japokuwa ndio hizo unasema hujazishika, lakini huzivunji.
Ndicho hichi ninachokueleza kwamba kwa Wakristo kinachoishi nafsi ndani yao ni nafsi ya Kristo. Ndiyo maana hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 13 mstari wa 12 Yesu anamwambia yule mwanamke, kisima hicho hapo. Nyinyi ili kushibisha nafsi zenu mnalazimika kuja kuchota maji kila siku.
Kwenye kisima hiki
Ukinywa maji baada ya jua kali, ushaona?
unakuja tena,
Lakini maji nitakayokupa mimi hautasikia kiu tena.
hautasikia milele.
Sasa Wakristo wao wamepata nafsi iliyokamilika ndani yao.
Ndio.
Tuko pamoja? Matunda wanayoyazaa si ya usifanye usifanye, wanafanya mapenzi ya Mungu.
Ndio ambayo yanakuwa yanaendana na yale ya usifanye. Yaani kwa mfano kuna mtoto huwa analazimishwa kuoga, lakini akifikia level anajiogea mwenyewe, hata ile ya kulazimishwa haoni tena kama amri, kwa kuwa yeye ni kawaida anaoga tu, anaoga, yani halazimiki tena, yani halazimishwi kwa kuwa tayari anafanya hicho kitu, yani tayari tuseme ni kitu ambacho kimeshamkaa kwenye nafsi yake.
Na ndio maana nataka kuzifafanua vizuri hizi amri 10 kwa ajili ya kueleza watu tunachokihubiri ni nafsi ya Kristo.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Utakatifu wa nafsi ya nani? Ya Kristo. Sasa wewe unapozungumza kwamba unashika amri yoyote, unajua ukisema hauzini, simlizi.
Ndio. Ndio.
Labda kwa mtu ambaye hana hisia. Yaani kama kuna mtu anaishi katika nafsi yake, yaani kama unaishi katika mwili, kama unaishi katika mwili, kama we hauzini, maana yake ni kwamba wewe huna hisia.
Ndio.
Kwa sababu Yesu Kristo anakazia sheria hii kuwaonesha watu kwamba unaweza pia ukawa na mwanamke wako nyumbani, lakini kile macho yako yanaona kinaleta taarifa gani ndani yako?
Ndio.
Yaani taarifa ndani ya moyo wako kwa kile unachoona ni kitu gani? Ukimtazama mwanamke kwa kumtamani, umekwisha kuzini naye moyoni mwako.
Ndio.
Anazungumzia kile kinachoishi ndani ya mtu. Sawa sawa? Ndani ya Wakristo kinachoishi ndani yao ni Kristo. Na ndio maana Yesu Kristo hata wanawake makahaba walimjia. Na siku moja akiwa anakula katika nyumba ya Farisayo mmoja, yule mwanamke alipokuja akadondosha machozi juu ya nyayo zake, akawa anamfuta kwa nywele zake. Watu wakamdhania Yesu Kristo amemtamani yule mwanamke. Tuko pamoja? Lakini Yesu Kristo ni muumbaji.
Ndio maana huwa nakwambia hata hivi vyama vya siri mfano kama Freemason ni watu ambao wanawahubiria watu wawe huru.
Okay.
Hatujaletwa duniani kutumia vibaya vitu vya dunia hii wala kuiba. Tumeletwa duniani tuijenge dunia. Ndivyo wanachokifanya, si ndio? Si wanaitwa wajenzi huru.
Ndio.
Yaani tujenge tukiwa huru. Usione mali ya mtu na kuiiba. Yaani ile hali inaonyesha mapungufu yaliyoko ndani ya watu. Sawa sawa? Mapungufu yaliyopo ndani ya watu. Yaani kuiba ni kitendo cha mtu mwenye roho maskini. Mtu ambaye akili yake ni kipofu, hatambui ukuu wa roho yake. Sawa, kuhusu Sabato, angalia anachokisema simulizi. Kuhusu Sabato anasema, tunaanza mstari wa 8. Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Sawa? Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Hapa anakuzungumzia wewe nafsi yako. Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini katika Ukristo wewe umeisurubisha nafsi yako pamoja na nani?
Na Kristo.
Sawa? Kama umeisurubisha nafsi yako pamoja na Kristo, una mambo yako wewe unayoyafanya kwenye dunia hii.
Hapana, unafanya mambo ya Kristo
Sasa kama unafanya mambo ya Kristo, nani atakaye kuhukumu? Kwa sababu unalitumikia kusudi la Kristo. Hautumikii nafsi yako tena. Kwa sababu hapa alisema ufanye mambo yako yote katika hizo siku sita.
yote.
Na ndio maana kabla ya kuwa Wakristo tulizitumikia nafsi zetu. Baada ya kuwa Wakristo tunaitumikia nafsi ya Kristo. Kwa hiyo sheria hii si kiongozi wa Mkristo halisi.
Okay.
Badala yake sheria hii inaweza kukuongoza wewe unayeishi kwa tamaa zako, kwa sababu huna kiasi katika kuishi. Unajua mtu ambaye ndo kama huyu, mtu ambaye ni mwizi, mtu ambaye ndani yake haoni kuwa na utoshelevu ndani yake. Ujue Mungu anaitwa Mungu wa utoshelevu kwa sababu akiwa ndani yako hakuna ulichokosa.
Okay.
Badala yake ndani yako ni mwenye kushukuru.
Ndio.
Yaani mtu ambaye Mungu anaishi ndani yake ni mwenye kushukuru. Lakini mtu ambaye Mungu haishi ndani yake ana malengo ya kuelekea ukamilifu wa nafsi yake. Mfano, kila mtu anasema nina ndoto. Nataka mwaka fulani nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Kwa hiyo wana safari, kuna mahali wanaenda. Kwa hiyo mtu huyo kila siku hana furaha kwa sababu hajatimiza malengo yake. Ndio maana Mungu akamwambia stop, mfanye kazi zenu siku hizi. Kwa sababu walikuwa, ndio maana anasema hawa walikuwa bado ni watoto wachanga.
Lakini wakati aliwapa hiyo, aliwapa na zingine zote ambazo Wakristo wa Jumapili wao wanazifuata kasoro hiyo moja.
Na ndio maana nasema Wakristo wa Jumapili, nilikueleza katika kile kipindi kwamba Wakristo wa Jumapili kama wana mawazo ya mfano uanzilishi wa siku ya Jumapili ulivyoanzilishwa si kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ni kwa ajili ya kusherekea ufufuo wa nani?
Ndio.
Wa Kristo.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho Wakristo walipaswa kufanya siku ya Jumapili ilipaswa kama vile wanavyosherekea siku za kuzaliwa, kama tutakavyoenda kusherekea hii siku ijayo Pasaka, kufufuka kwa Yesu Kristo.
Ndio.
Siku ya Jumapili ilipaswa kufanywa kwa ajili ya kusherekea ufufuo wa Yesu Kristo.
Sio kama siku ya kuabudu
Ehe. Siku ya kuabudu kwa Mkristo, yani Mkristo anatakiwa mwabudu Mungu maisha yake yote. Tuko pamoja? Kwa hiyo maisha ya Mkristo ni ibada kwa nani?
kwa Mungu.
Na hukumu kwa Ibilisi.
Okay.
Na ndio maana Paulo anasema sisi ni harufu nzuri kwa wale wanaookolewa na harufu mbaya kwa wale wanaoangamia, kwa sababu haya maneno ninayosema situkuzi nafsi yangu, naitukuza nafsi ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo wale wanaotaka kupata wale wanaotaka utakatifu wa nafsi zao wanaposikia ni kama ninazikandamiza nafsi zao.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo Mungu aliwaambia Wayahudi wafanye kazi zao, lakini sisi Wakristo hatufanyi tena kazi zetu. Na ndio maana Yesu Kristo katika kitabu hichi cha Yohana sura ya 6, nenda uangalie mstari wa 40 na ngapi? Sura ya 6 mstari wa 40 na sura ya 6 mstari wa 27 kitu hicho.
Ndio.
Anasema sura ya 6, umefika? Yohana 28. Anasema walimwambia tufanye kazi gani tena? Yesu anawaambia kazi ya kufanya ni kumwamini tu. Yani kila kazi unayopaswa kuifanya, unasikia simulizi, inapaswa kuwa na alama ya Kristo.
Ndio.
Kama kazi unayoifanya ina alama ya Kristo wakati wowote, wewe hakuna wa kukuhukumu, kwa sababu wewe unafanya dunia imwamini nani? Kristo.
Lakini kama kuna kazi yoyote unaifanya wakati wote kwa ajili ya kutosheleza nafsi yako, si nafsi ya Kristo, hiyo kazi ni dhambi. Kwa hiyo hii Sabato, watu wanaposhambuliana kwa habari ya Sabato, of course amri zote. Mkristo kuto kuzini haimaanishi ameshika amri ya kuto kuzini. Mkristo amekufa kabisa, haishi katika hali hiyo na hisia hizo, kwa sababu kinachoishi ndani yake ni ile nafsi ya nani? Ya Kristo. Tuko pamoja? Yohana anaeleza katika hii sura ya 6 mstari wa 27, anasema Yesu Kristo anaandika, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Sasa chini wakamuuliza, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yaani sasa angalia, ili watu wapate kuzitenda kazi za Mungu, mstari wa 27, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mmwamini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mhubiri, kazi yako ni kuwafanya watu wamwamini nani?
Okay.
Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe kile unachokitenda ndio kitakachothibitisha wewe unamwamini nani? Yesu Kristo. Sasa hii sura ya 4, hii sura kuhusu Sabato anasema, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Alikuwa akizungumza ni ile hali ambayo nimekuambia kwa Wakristo, kinachotawala kwa Wakristo ni kiasi. Maana yake nini? Kwa sababu tumefanywa kuwa wana wa Mungu, tuko pamoja, tunapaswa kuwa na matumizi mazuri ya vitu vya kidunia. Kwa hiyo ili suala la hizi sheria kumtawala Mkristo kwamba fanya kazi siku 6, siku ya 7 ni kwa ajili ya Mungu, bado kwamba Mkristo amejiuza awe wa Mungu. Sasa kama amejiuza awe wa Mungu, lazima awe katika Mungu wakati wote.
Okay.
Asiwe na kitu anachosema hichi ni cha nani, hichi ni cha kwangu. Na ndio maana bado hata katika masomo ya sadaka na zaka bado pia yanaonesha kwamba ni kwa namna gani mtu hana cha kumpa nani? Mungu tena. Kwa sababu yeye kama amejitoa kuwa wa Mungu, hiyo ndio sadaka tosha. Kinachofuata kwa Mungu, yani zaka tosha ya Mkristo ni kule kujitoa kuwa wa Mungu. Kwa sababu hata zaka ilimaanisha namna gani unaonesha, yani ilikuwa ishara kwamba Mungu anakumiliki wewe na vitu vyako ni mali ya nani? Ya Mungu. Sasa baada ya kujitoa kwa Mungu, kinachofuata nini? Ile sadaka ni furaha ya yani ni wimbo wa furaha yako kwa Mungu. Furaha namna unavyompenda Mungu. Na ndio maana sadaka haikuwekewa kiasi. Ilifanywa kwamba wewe mapenzi yako kwa Mungu ndiyo yanayokufanya wewe utoe cha kutoa kwa Mungu. Kadri unavyomfurahia Mungu, hakuna anayekuambia ujibakize. Ndio maana kuna sadaka siku hizi katika madhehebu mengi wameziita sadaka za kujimaliza. Tuko pamoja?
Ndio.
Yaani ni ile hali wewe kwa sababu umejitoa kwa Mungu na umemuelewa Mungu, ni nini kimefanyika? Ni kwamba ndani ya moyo wako umempenda Mungu kwa roho yako yote. Kwa hiyo sadaka zile walizozitoa ilionyesha upendo wao kwa nani? Kwa Mungu. Zaka zilionyesha nini? Zilionyesha namna watu walivyo mali ya Mungu. Hivyo vyote tumeshavifanya katika Kristo. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Ndicho hichi kinachoitwa upendo. Sasa unaona kinachokuja kufuata baada ya hii Sabato ambayo imekuwa ugomvi wa watu wengi, anakuja kusema, maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo Bwana Mungu akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Tuko pamoja? Sasa huu uumbaji wa kwanza ndicho kile kitu nilichokuambia. Huu uumbaji wa kwanza Mungu ameweka akiba kwa ajili ya nini? Ya moto. Ambapo sasa hivi Mungu anatenda kazi. Yesu aliwajibu, nafikiri kwenye haya mojawapo nimeisahau, Baba yangu angali akitenda nini? Kazi.
Kazi mpaka sasa.
Mpaka sasa kazi anayoifanya Mungu ni ipi? Ndiyo ya kukiumba kiumbe kipya, ambapo anashirikiana na wahubiri wake duniani kumtengenezea kiumbe kipya. Kwa suala la kumtengenezea Mungu kiumbe kipya ndilo linaloendelea wakati huu. Hata Mungu hajastarehe mpaka atakapostarehe katika mbingu mpya na nchi kwa ajili ya kazi mpya. Hii kazi ambayo ilikwisha kupita, huu ni uumbaji wa kihistoria. Sasa kama kuna mtu ambaye katika maisha yake bado anaujenga ufalme huu, huyo mtu ndiye atakuja kushtuka wakati wa kujenga ufalme huu ujao. Muda umeshafanyaje? Umeshapita.
Okay.
Tuko pamoja? Sasa kuna hizi sura zinazofuata anaposema kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi awapayo Bwana Mungu wako. Kuna kitu kimoja kwamba kinachotawala ndani ya Mkristo ndio ule upendo. Ikiwa mtu anatenda kwa upendo, sawa simulizi, kwa sababu vitendo vya kumdharau mtu ni kwamba unakuwa unaitukuza nafsi yako wewe na kuidharau nafsi ya yule mtu. Lakini ikiwa utaweza kumpenda, hakuna kitendo cha kuitukuza nafsi yako kitakachotokea. Na ndio maana katika Kristo kinachotakiwa kutawala ni nini? Ni upendo. Na neno hili upendo ukifuatilia hata katika kamusi nyingi hazijaweza kutoa neno upendo kwa ufasaha zaidi. Tuko pamoja? Kwa sababu neno upendo linamaanisha nini? Neno upendo halitokei katika moyo wa mtu ambaye hana maarifa. Na ndio maana wanafalsafa wameitwa philosophy, maana yake pendo la nini? La hekima. Pendo la hekima kwa maana ipi? Maana yake ni yule mtu, yani ni kuthamini, yani ni uthamini wenye kutoa thamani sawasawa na asili ya kitu. Tuko pamoja? Yaani mtu mwenye kupenda si yule tu anayesema nakupenda, ni yule anayeonyesha uthamini uthamini stahiki sawasawa kitu fulani. Na ndio maana hata katika kutunza mazingira, Mungu anamuumba mwanadamu ili akaitawale dunia, si akaibadilishe dunia, aitawale. Manake kutawala ni neno enzi. Kuenzi ni kutunza kitu sawasawa na asili yake. Ndio maana wanafalsafa ni watu ambao utakuta wanataka kurudia katika asili, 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 asili. Ushaona? Manake nini? Wanataka kuvitunza vitu katika asili yake. Kwa hiyo kama kuna mtu, kama mtu amepandwa na neno la Mungu limepandwa ndani yake, hawezi kuzini, kwa sababu kuzini unatosheleza nafsi yako bila kuijali nafsi ya yule mtu. Lakini kati yako na mtu ndipo Mungu yupo katikati yenu. Kwa hiyo unapojitosheleza kwa mtu, maana yake haumtoshelezi yule mtu. Ndio maana tendo analolitenda mtu anayezini na aliyeoa ni moja. Lakini wale waliooana wapo katika upendo, wakati hao wanaozini wapo katika tamaa binafsi.
Okay.
Kwa hiyo hizi amri zinawahusu watu ambao ni wachanga kifikra, hawamjui Mungu.
Amri ya Sabato inahusu watu ambao ni wachanga kifikra.
Vivyo hivyo, kwa sababu ni watu ambao hawajui kuitawala dunia.
Okay.
Na ndio maana Yesu Kristo wakati anahukumiwa na wanafunzi wake katika habari ya Sabato, alitolea mifano. Daudi alipokuwa amemkimbia Sauli, tuko pamoja, akafika kwa kuhani nafikiri kwa kuhani mmoja, yule kuhani alipofika kwake anamuuliza, ni siku ya Sabato, anamuuliza hakuna chakula chochote hapo? Sawa? Yule kuhani akamwambia kipo chakula ila kile kitakatifu kwa ajili ya makuhani peke yake. Daudi akamwambia nipe hicho hicho. Sawa sawa. Lakini bado Yesu Kristo anamwambia Kristo ni Bwana wa nini? Wa Sabato. Sasa Bwana maana yake ni nini? Ndiye mmiliki. Kwa hiyo huwezi kusema Yesu Kristo, yani tendo jema ndilo ambalo Mkristo anapaswa kutenda. Kwa hiyo Mkristo anapaswa kutenda tendo jema wakati wote au sio wakati wote?
Wakati wote.
Kwa hiyo Mkristo hatendi tendo baya wakati wowote iwapo ni Mkristo. Kwa hiyo Wakristo ni watu waliokomaa, na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Waebrania anawaambia, nafikiri Waebrania anawaambia mmekuwa wavivu sana. Wakristo wamekuwa wavivu sana. Sawa? Nafikiri tunaweza kuitafuta hapa Waebrania, nafikiri sura ya ngapi? Sura ya 4. Angalia sura ya 4 mistari ile ya kwanza.
Sura ya 4 mstari ya kwanza naanza hivi. Basi ikiwa angalipo ahadi ya kuingia katika pumziko lake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Lakini neno lile lililokisiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika pumziko lile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia pumzikoni mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu tumewekwa misingi ya ulimwengu.
Stop one.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zote. Na tena kunena hapa napo hawataingia pumzikoni mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio.
Maana yake hao walishindwa kuishika Sabato.
No, waliasi kwa ujumla, si tu Sabato.
Okay.
Neno hilo halikuwafaa kwa sababu liliposikiwa kwao halikuchangamana. Yani imani zao zilikuwa mahali pengine.
Okay.
Kama hivi ninavyozungumza, hakuna mtu yeyote anayeweza kushika amri hata moja ya Mungu kama hayupo katika Kristo.
Okay.
Kwa sababu kuwepo katika Kristo ni kujua ukweli wote.
Okay.
Sawa? Lakini kama kuna mtu anasema mimi nitakuwa nashika hichi 1 2 3, sasa nikuulize swali. Mtu ambaye anasema sizini anafanya nini wakati huo?
Ndio. Sijui sasa yeye anasema zini.
Huyo ni mtu ambaye anapambana na ubaya.
Ndio.
Yaani mtu anayepambana na ubaya, yeye yupo katika vita anapambana na ubaya, huku watu wema wa Kristo wapo wanapambana na mambo mema, wanaujenga ufalme wa Mungu.
Okay.
Tuko pamoja? Sasa angalia mstari wa 7 katika kitabu hichi cha Waebrania, anasema aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu.
Yes. Ndio.
Aweka siku fulani.
Ndio.
Hiyo siku ndio siku hii ambayo mtu anafanikiwa kusikia sauti ya nani? Ya Kristo.
Sio kwamba aliweka tena kanena hapo, kuna mistari ya reference kule alipoweka hiyo siku katika Daudi. Kile kitabu, vile vitabu vya Daudi.
Hapa reference hawakuweka, lakini hii ipo katika Zaburi nafikiri mojawapo kule. Hapa reference hawakuweka. Lakini anasema ndio.
Si ndio alinena katika hiyo Zaburi? Yaani maana yake alinena ile mwanzo kwenye vile vitabu vya mwanzo kule, wakawa hawajaisikia.
Ndio.
Kama hivyo wakawa hawajashika. Akaweka tena siku nyingine akanena tena jambo hilo hilo.
Yaani hapa anachosema, asema aweka tena siku fulani baada ya ile siku ya saba ya ukamilifu wa uumbaji wake wa kwanza.
Ndio. Akisema ni hivyo kweli mwalimu?
Sikiliza, anasema hivi, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Ndio.
Sawa?
Kule mwanzo kabisa, vitabu vya mwanzo.
Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza na wa pili.
Kabisa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Anasema na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Ndio.
Sawa? Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio. Ingia kwa sababu ya kwao.
Waisraeli hawakuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Kwao.
Unajua watu hao ni watu gani? Hiyo raha nayoizungumzia ndio hii tutaipata katika mstari wa 8.
Sawa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Waisraeli hawakuingia katika nchi ya Israeli. Ndio raha Mungu aliyokuwa amewaandalia Waisraeli.
Kwa sababu waliasi.
Kwa sababu jangwani waliasi.
Ndio.
Wakati Joshua na Caleb walipotumwa kuipeleleza nchi ya Israeli, Waisraeli walitumwa watu 12. Watu 10 wakahubiri vitisho kwa Waisraeli, Waisraeli wakaviamini. Joshua na Caleb wakahubiri kwamba Mungu yupo pamoja nasi, ndio walioingia. Sasa mstari huu wa 7 anasemaje? Aweka tena siku fulani akinena katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo
Tena fulani akinena katika Daudi. Ndio. Si ndio? Yaani hapa ndio hapo mwalimu nilichokuwa nataka tuweke hapo sawa.
kama ilivyonenwa tangu zamani.
Alinena mwanzo. Watu hawa wakaasi. Kumbuka alikuwa ameshaweka hiyo siku, akanena, watu wakaasi. Akaweka tena siku fulani ya kuongea tena yale yale alikuwa ameyaongea mwanzo. Na yale aliyoyaongea mwanzo si ndo katika ile hiyo Zaburi unayosema, ndo akaja akasema leo baada ya muda mwingi sana kupita namna hii, leo tena kama alivyonena tangu zamani, leo kama mkisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Si ndo kwenye Zaburi kule wameandika hivyo.
Ndio.
Sasa sio kwamba tuseme tufanye hivi, aliweka Jumatatu akaja akasema sasa hii Jumatatu tunaacha tunaweka Jumanne. Ni kwamba alikaa muda mrefu, alikuwa ameongea siku, labda aliongea wiki iliyopita, akakaa kidogo, baada labda tuseme baada ya wiki mbili akaja akaongea tena siku nyingine, kwamba yale yale aliyaongea siku nyingine. Sio kwamba alikuja kuisema siku nyingine kwamba jamani nilisema Jumamosi, saa hizi nasema Jumapili.
Sasa sikiliza, ipo hivi.
Ndio.
Raha ya Mungu kwa sasa ni ile ambayo Wakristo wanaipata kwa njia ya Kristo.
Ndio. Okay.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu naona kile ambacho unataka kunambia, wanataka kuzungumza kama wanaozungumza kwamba raha ya Mungu ipo katika siku ya Jumamosi, si ndio?
Kwa hapa kwa sasa hivi ninachoongelea hapa siongelei raha ya Mungu, naongelea huu muktadha wa kwamba aweka tena siku fulani. Hiyo aweka tena siku fulani akinena, yani kwamba aliongea labda baada ya miaka, kuna mwanzo aliongea labda miaka 10 iliyopita aliongea. Sasa wale watu si waliasi, akaweka tena siku nyingine ya kuongea, yani kwamba ya kuyasema yale yale maneno. Sio kwamba alisema labda hiyo miaka 10 alisema iwe Jumamosi, baada ya miaka 10 akaja akasema iwe Jumapili. Ni kwamba yeye alisema jamani, isikieni msifanye migumu mioyo yenu.
Hebu soma mstari wa kwanza, anasemaje? Sura hiyo hiyo ya 4.
Basi ikiwa ingalipo ahadi ya kuingia katika pumziko lake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Okay, sawa.
Ndio.
Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake.
Ndio.
Ni raha gani hiyo? Hiyo raha ya Mungu ni ipi?
Ameisema mstari wa 9.
Subiri kwanza. Hiyo raha ya Mungu ni ipi? Na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Tuko pamoja?
Ndio.
Huku mstari wa 8 anasema maana kama Yoshua angaliwapa raha asingalinena siku nyingine baadaye.
Baadaye ndio.
Sawa, hiyo raha ambayo Yoshua aliwapa ilikuwa raha gani? Ilikuwa kuwaingiza katika nchi ya wapi?
Ya Misri.
Ya Israeli, kwa ajili ya kustarehe.
Ya Israeli, nchi ya ahadi. Ndio.
Sasa mstari wa 9 anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ndio.
Hiyo Sabato ni ipi ambayo ni raha ya Sabato kwa watu wa Mungu? Ni ipi?
Raha ya Sabato si ile ile ambayo Mungu aliweka kwamba Sabato ni pumziko.
Sasa ndo kwa watu wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Of course leo hii duniani ukiangalia Wayahudi ni watu ambao wanajaribu kushika siku ya Jumamosi kuliko hata Wasabato wote duniani.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini je, ni nani katika roho yake ambaye moyo wake una wimbo wa kumsifu Mungu? Kati ya Wayahudi, hao watu wa dhehebu la Kikristo, wa Sabato au na Wakristo wanaoimba wimbo kuhusu wokovu waliopata katika Kristo? Nani mwenye wimbo?
Hao ambao wapo ndani ya Kristo, ambao wameshaokolewa na Kristo mwenyewe.
Kwa hiyo raha ambayo watu wa Mungu wanaipata, je, ni siku ya Jumamosi au ni Kristo mwenyewe?
Kristo mwenyewe.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia Sabato ya watu wa Mungu ndiye Kristo mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa sababu hata popote Wakristo wanapokutana, tuko pamoja, kama wanahubiri kingine isipokuwa wokovu unaopatikana katika Kristo, hao watu wanapoteza muda.
Okay.
Yaani kama kuna furaha yoyote Wakristo wanayo kwamba tunafurahia siku ya Jumamosi, tunafurahia siku ya Jumapili, kama wanafurahia siku na hawamfurahii Kristo, wanapoteza muda. Unanikubalia katika hilo?
Hilo nakubali. Kama najua sio kama wanaiabudu ile siku, wanamwabudu Kristo.
Na sasa nataka nikuulize, utukufu wa Jumamosi ni upi sasa kwa Mkristo? Yaani faida ya siku ya Jumamosi, Mkristo ananufaika nini katika siku hiyo?
Faida ya Jumamosi kwa mtu ambaye anaishika Jumamosi ambao nimewauliza, wao wanachofaidika ni kitu kimoja tu, kwamba Mungu aliamrisha iwe hivyo na ndivyo inavyotakiwa hivyo, kwamba Mungu wetu sisi ni Mungu wa sheria. Na hata wao wanavyosemaga, watu wote wanaosema Mungu sio Mungu wa sheria, wanachotaka kukwepa ni hiyo moja tu, zote wanazishika.
Kwa hiyo nikuulize, wale watu wanamridhisha Mungu au wanafurahi moyoni mwao wanapomtii Mungu?
Wao wanachofurahi ni kule kumtii Mungu.
No.
Yaani tuseme wanachofanya vile kwamba kwa nini tunaisherehekea hii siku, au tuseme tunaabudu hii siku, au tunakusanyika hii siku, tunaacha kazi zetu, tunamtumikia Mungu kwenye hii siku. Yaani wao wanachosema wanamtumikia kwenye ile siku kwa sababu yeye ndiye aliyeamrisha hivyo, aone watamtii au hawatamtii.
Kwa hiyo siku nyingine wanamtumikia nani?
Wanamtumikia Mungu, lakini sio kama kwa vile ambavyo inafanyika siku ya Jumamosi, au kama wale wengine wanaosemaga kila siku ni siku za Mungu, lakini ikifika Jumapili kuna tofauti. Au hata wale wanaosemaga kila siku ni siku za Mungu, kila siku sijui tuna ibada, kila siku sijui swala tano, lakini ikifika Ijumaa ni tofauti.
Yaani ujue tofautisha kwamba mimi naliadhimisha neno la Mungu.
Ndio.
Wala mimi katika kuongea kwangu na kusoma kwangu sijaambiwa nimpendelee Mungu au nimpendelee mtu. Mimi nauzungumza ukweli. Nachouliza katika roho yako we mwenyewe, kati ya Kristo na siku ya Jumamosi, unachohisi cha kufurahia ni kipi kati ya vitu hivyo viwili?
Kristo ndo anafurahiwa, sio siku. Na Kristo anafurahiwa katika yale ambayo tayari aliyafundisha na katika vile ambavyo alituokoa, ndio hivyo anavyofurahiwa. Yeye ndo anayefurahiwa, sio siku inayofurahiwa. Kinachotofautisha tu ni kwamba yeye aliweka amri aliziweka hizo amri ambazo tunasema hatuzifati, lakini ukiangalia katika hizo amri tunazosema labda zote tunaweza tukazivunja au Kristo anatusaidia kuzishika, ni hiyo moja tu, zingine zote zipo sawa.
Na mimi ninachokiweka
Au wewe ukitoa zile katika zile amri 10, kuna amri gani nyingine ukitoa ile ya Sabato ambayo unaona Wakristo wanaweza wakaiacha? Yaani tuseme ndio watu hawaishi katika amri, wanaishi katika neema, kwamba Kristo yupo ndani yao, nafsi ya Kristo ipo ndani yao. Ukitoa tu ile ya Sabato, zote zile hawaziharibu
number one, kitu Mungu alituumba ili tuwe watu wema.
kabisa.
Lakini mwanadamu kama mwanadamu, hicho kitu cha kudumu katika wema kilimshinda.
Ndio.
Ndipo Mungu akapenda aweke makazi yake ndani yetu.
Ndio.
Kinachoishi ndani yetu ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Sawa? Nazungumzia vipi? Kuna watu wanasema wanafata amri za Mungu. Sikiza, kama kuna mtu anamfata Mungu kwa sababu ya amri, hatawahi kumpata.
Kumfata Mungu kwa Wakristo wa kweli ni kile kitu cha hiari, mapenzi.
Ngoja tuanze ile amri ya kwanza. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Kuna Mkristo anaweza akasema mimi naweza tu nikamwabudu Mungu mwingine kwa sababu mimi nina Mungu ndani yako. Hapana.
Yaani ndio maana nimesema hivi, anayefundishwa hivyo ni yule asiyemjua Mungu.
Ndio, hata yule ambaye anamjua Mungu, je, anaweza kaabudu miungu mingine?
Yule mtu ambaye kwanza sikiza, ndani ya mtu kinachoishi ni Mungu.
Okay.
Sawa? Na ndio maana nimesema kuna haki ya mtu binafsi na haki ya Kristo. Haki ya mtu binafsi imeonekana, huyu mtu binafsi kwanza hata kumkaribia Mungu hawezi.
Sawa. Tunatoka hiyo ya kuhusiana na Mungu. Kuhusu kuwaheshimu wazazi, kuna mtu anaweza akasema mimi kwa sababu nina Mungu ndani yangu, hata hao wazazi si kitu, akawadharau.
Mungu ni haki.
Okay.
Sasa kama Mungu ni haki, nataka nikuulize swali. Haki inatimia wakati gani? Yani tuseme kuhusu wazazi, yani.
Okay.
Kuhusu wazazi, namna ambavyo mtoto anayewadharau wazazi amewapa haki yao.
Hajawapa.
Mtoto ambaye anawaheshimu wazazi amewapa haki yao.
Ndio.
Sasa haki ikiwa inaishi ndani yako, wewe utaishi maisha gani? Mtu ambaye ni mtakatifu kabisa simulizi.
Ndio.
Mtu ambaye ni mtakatifu kabisa simulizi. Hebu neno utakatifu nalielewa maana yake.
Mtu maana msafi.
Mkamilifu.
Ndio.
Sasa mtu aliyekamilika anahitaji nini?
Mtu aliyekamilika.
Anahitaji nini tena?
Hamna kitu kingine anachohitaji kwa kuwa ameshakamilika.
Sasa Kristo amekamilika au hajakamilika?
Amekamilika.
Ndiye anayeishi ndani ya Wakristo.
Ndio, na ndo huyo, kwa sababu anaishi ndani yetu, ndio huyo anatusaidia tusiibe, tusitamani, tusizini. Yaani hivi vitu vyote vinakuwa havitupitii sisi kwa kuwa tuna Kristo ndani yetu. Lakini wakati wewe mwalimu kiniambia hivyo, alafu nakuja kuniambia katika ile ya kwamba Mungu kwanza, achana na hizi amri hizi zilizotolewa, hizi zilizokuja kutolewa na wana wa Israeli, tufanye kule kwa Adamu.
Ndiyo.
Kwanza kwa Mungu tu mwenyewe kama mwenyewe aliumba siku sita, siku ya saba akaibariki,
Akaitakasa.
akaitakasa yeye mwenyewe. Achana na hizi za kwenye amri sijui za kutolewa sijui Misri, yeye mwenyewe aliibariki akaitakasa, ndio akaifanya siku special yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni kwamba ni pumziko lake yeye, ni siku yake yeye Mungu. Lakini kama tunakuja kupuuza hii siku yake yeye ambaye alijiwekea yeye tangu mwanzo, maana yake tunampuuza yeye. Tunaona tu atumpuuze yeye kwa sababu tunasema tuna Kristo kwa kufuata hizi zingine tisa, ila hii moja tunaiacha.
Mimi kwanza sizungumzii kwamba eti mtu yeyote anayehisi anafata amri yoyote. Yaani mtu ambaye anafata moja ya amri hizi kwa kutafuta kuwa mkamilifu, inamlazimu afate zote.
Ndio.
Na mtu yeyote anayefata moja ya amri hizi, yaani anayeishi kwa kujiangalia utakatifu wake katika moja ya amri hizi, huyo Kristo hamfai. Yaani huyo mtu Kristo hamfai. Hamfai kwa sababu gani? Yeye ana nguvu ya kumuonesha Mungu kwamba nina uwezo wa kutimiza amri. Iko hivi simulizi. Katika Yesu Kristo sisi tunaamini kwamba sheria zote nafsi zetu zilizivunja. Sawa?
Okay.
Yaani sisi ili kuuendea Ukristo tunapita katika mauti.
Okay.
Sawa? Na ndio maana sasa aaminie ameokoka kutoka mautini kuingia uzimani. Sawa? Kwamba katika Yesu Kristo zile sheria zote kama ambavyo Mungu amekaa juu yake, sisi tunakubali kwamba hizi sheria zote tulizivunja.
Okay.
Baada ya kukubali kwamba zote tulizivunja, tunaingia sasa katika Kristo aliye juu ya zile sheria.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Tunachoingia katika zile sheria ni katika umilele wa Mungu.
Ndio.
Tuko pamoja? Sasa mtu yeyote anayesema mimi ninafuata moja ya sheria hizi sizivunji, huyo mtu hakuna sababu ya kujiita Mkristo. Hakuna sababu.
Okay.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Yeye anazo nguvu za kumuonesha Mungu kwamba ana uwezo wa kutimiza sheria mojawapo.
Okay.
Kwa habari ya Mkristo wa kweli, hata swala la uzinzi hawezi kusema mimi sio mzinifu. Swala la kutamani hawezi kusema mimi sio mwenye kutamani. Tuko pamoja? Na hilo ulipime baina yako wewe na nafsi yako katika chumba chako cha siri.
Okay.
Katika chumba chako cha siri wewe mwenyewe unajua mambo unayoyawaza na kuyatenda.
Ndio.
Sasa unapowahubiria watu kwamba wewe washike amri wasizini, wewe mwenyewe ndo unajua katika chumba chako cha siri, ukihoji nafsi yako. Na ndio maana mojawapo ya kushinda dhambi ni kukubali kuwa wewe ni mwenye dhambi. Yaani mfano ukimwona mwanamke ukamtamani, ili ile dhambi ya tamaa ikutoke, ni kukubali kwamba nafsi yangu, da, umemtamani yule mwanamke. Pale umekubali kwamba wewe umevunja amri ya nini? Ya kuzini na ya kutamani. Tuko pamoja? Ukiona kitu uzuri wa mwenzako, yani ukiona fahari ya mwenzako, mwenzako ana gari zuri, ana mali, Kuna hali fulani ya wewe kumtamani, kubali kwamba moyo wangu umemtamani yule mtu. Sawa? Sasa watu wakisema kwamba hizi sheria hawazivunji, mimi binafsi nawaambia mnashuhudia uongo. Lakini Yesu Kristo kuhusu sheria hizi, je, anazivunja? Nasema la hasha. Tuko pamoja? Ndani ya moyo wa Mkristo kinachoishi ni ile haki ya Kristo. Lakini kama kuna Mkristo yeyote anayesema ninazishika hizi sheria, huyo Mkristo ni muongo. Hakuna mtu yeyote anayeweza kupimwa kwa hizi sheria akatoka ni mtakatifu. Hata suala la Sabato, wanaosema wanaishika Sabato siku ya Jumamosi hawafanyi kazi, wasichofanya ni either wale ambao hawajaajiliwa na serikali au hawajaajiliwa katika kazi, wameajiliwa, yani wale ambao wameajiliwa na serikali na watu binafsi, wanachofanya ni kuambia wale watu kwamba leo hatuji kazini. Lakini kinachoendelea katika suala la Sabato ni katika ile hali ya kufresh mawazo yako wewe binafsi. Kuna mtu anaweza asiwaze mambo yake binafsi?
Sio kweli. Kuna watu wengi wanawaza mambo yao.
Yaani mtu aishi anawaza tu mambo ya Mungu kwamba ili siku ya leo sijui masaa 24 nitakuwa naishi ndani ya mawazo ya Mungu. Inawezekana?
Inawezekana, lakini ni ngumu.
Asiwaze, haiwezekani.
Ni ngumu.
Na ndio maana neno la Mungu lishatukatisha tamaa kwamba kama mnataka kuokoka, kubalini kwamba hamuwezi kuokoka binafsi ili Mungu awaokoe. Kwa swala la kusema kwamba kuna mtu anaishika amri hii, hii nyingine haishiki, hilo jambo halipo katika Ukristo. Katika Ukristo tumehukumiwa wote kuwa wenye dhambi na Mungu ni mwenye haki. Na ndio maana zile sheria, aliyekaa juu ya zile sheria ni mmoja tu, ni Mungu peke yake.
Sasa kama mtu anaweza akakubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimetamani, nimezini, kwamba umekubali kwamba una dhambi, kwa nini usikubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimeivunja Sabato?
Nilichosemea ni hichi, wewe umezungumza kwamba madhehebu ya Kisabato yanajaribu kuwaeleza watu kwamba wao wanazishika zile amri nyingine, hawaabudu miungu, hawalitaji bure jina la Mungu, hawazini.
Ndio, zote zote zote, kasoro tu hiyo moja.
Ushaona?
Ndio.
Lakini nataka niulize mioyo yetu, nani ambaye katika moyo wake tamaa, yani ndani, yani nani ambaye akiishi katika mwili wake na tamaa zake binafsi, yeye hatamani? Yupo?
Hapana, yupo.
Kama hayupo, je, wote yani ndio maana nasema wote wametenda dhambi. Nafikiri ile Zaburi nimesahau ni Zaburi ya ngapi? Wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna anayetenda matendo mema hata mmoja, wote wameoza. Katika kuhubiri kwetu habari za Kristo, tunaihubiri haki ya Kristo, kwa sababu mwenye haki ya kuwa hai ni Mungu peke yake. Wanadamu wote tunastahili kufa.
Okay.
Sasa wakisema hawazini, ujue yani wewe simulizi kuto kuzini, sio kule kwa sisi kuto kukuona upo na mwanamke mnatembea pamoja.
Ndio.
Sio kule sisi kwa kuto kukuona unatembea na kahaba barabarani. Inawezekana katika moyo wako unatembea na makahaba wengi unafanya nao zinaa. Sisi hatuoni tu. Ushaona?
Ndio.
Ndio maana nafsi ya mwanadamu imehukumiwa kuwa yenye dhambi.
Okay.
Yaani hali ya mwanadamu ni mbaya kiasi kwamba mwanadamu anahitajika kubadilishwa mzima. Yaani kama vile ambavyo lazima apite katika mashine ili atoke ni kiumbe kipya.
Okay, ndio hii Warumi 3:23. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Ndio. Ndio maana nasema kama kuna mtu yeyote anayesema kati ya zile amri 10 anashika moja wapo, huyo mtu ashike zote, afu ndipo Mungu atamhukumu, atamwambia Bwana wewe umeishi vizuri sana. Na ndio maana sisi tu wazao wa Ibrahim, baba wa imani, ambaye imani yake aliuona udhaifu wa mwili wake akaweka tumaini lake katika nani? Katika Mungu. Mwenye kutuwezesha sisi wanadamu ni Mungu peke yake. Sasa kuna ile hali ya kuifanya takatifu siku ya Jumamosi, kuna ile hali ya kuifanya takatifu siku ya Jumapili.
Ndio. Ndio.
Iko hivi, yale maswala nilikwambia, Wakristo wanatakiwa kukutana kwa kadri ya taratibu zao. Yaani Wakristo sisi tumefanywa kuwa Wakristo ili tuwe huru, tuutawale muda.
Ngoja mwalimu. Kuna mtu ni Mkristo mchanga ndo anaanza leo kuwa Mkristo.
Ndio.
Tunajua kuna utaratibu wa watu kusomewa amri. Mungu ni Mungu wa hivi, Mungu ni Mungu wa hivi, unajulishwa Mungu ni Mungu wa sheria. Je, sasa kuna haja ya kuendelea kuwasomea Wakristo sheria? Yaani Mkristo mpya anaingia katika Ukristo ndo anajiunga. Kuna haja ya kuzijua hizo sheria, zile amri 10?
Mimi nafikiri kwanza tatizo la leo ndo lile nilokuambia.
Ndio.
Mtu wengi wanaojiunga na imani za Kikristo hasa hatuwezi kupima kwamba Ukristo kwao wengi, kwa sababu kama nilivyosema, hata Wakristo wengi makanisani wanaenda kumwabudu Mungu wasiyemjua. Yaani wanaenda kufanya kanisani labda siku ya Jumapili au Jumamosi, watafika, wataimba nyimbo, watatoa matoleo, watasimamisha mhubiri ambaye wamemwandaa wao aongee kile ambacho wao wanataka kusikia, sio kile ambacho wanapaswa kusikia. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, Paulo anaeleza yule mwenye mafunuo ya Mungu ndiye ambaye anatakiwa asikilizwe.
Okay.
Lazima muda uwepo, labda kama ni kanisani, jamani, mwenye mafunuo kutoka kwa Mungu, ili kanisa lilishwe na huyo mtu yupo kati yetu.
Hao wanaibuka wanasema Mungu amenionyesha unipe 600,000.
Yaani nachosemea wanaweza katokea, lakini utaratibu wa kanisa Paulo aliuzungumza. Kila kitu kifanyike kwa utaratibu, lakini tusijipangie watu wa kutuambia tunachotaka. Hapo tayari tumemtawala Mungu. Sawa, sasa makanisani wanaoenda wengi hatuwezi kupima Ukristo kwao. Tuko pamoja? Lakini Mkristo mpya ni yupi? Ni yule mtu ambaye ameliamini neno la Mungu. Ameamini kuwa yeye ni mwenye nini? Mwenye dhambi. Na akaamini kuwa Mungu ndiye mwenye haki, na akakubali haki ya Mungu ndiyo iishi ndani yake.
Hivi inawezekana mtu akawa anatenda dhambi akawa hazijui kwamba hizi ninachokitenda hiki ni dhambi?
Mara nyingi dhambi
Yaani tufanye hata kama sio Mkristo amejificha huko, anaweza akawa kweli hajui kama hii ni dhambi.
kwanza kwa mujibu wa dhambi iko hivi. Kwa mujibu wa dhambi ni kitu ambacho kinamtumikisha mtu bila uhiari wake. Watu wanaoenda kutubu dhambi zao ni wale watu ambao walitumikishwa. Kwa hiyo kutokana na neno la Mungu wanagundua yule anayewatawala anawalazimisha kutenda vitu wasivyopenda. Simulizi, hakuna mtu anayetenda dhambi kwa kukusudia.
Okay.
Yaani tunalazimishwa na mazingira. Yaani mfano, dhambi ipo ndani yetu, ndiyo inayotudrive katika kutenda dhambi.
Okay.
Yaani mfano wewe hapo ulipo, mfano suala la wizi. Ndio maana tulikusomea ile fungu la kule kwa Methali. Baada ya umaskini mwingi, baada ya kuwaza kwamba shida zangu zitaondolewa vipi, kuna vishawishi vinaingia ndani yako.
Okay.
Au hata kwa wafanyabiashara, wakati wanapofanya biashara, kuna vikwazo wanaviona katika biashara zao. Na namna ya kuondoa zile solution, yale matatizo katika biashara, kuna ushawishi unakuja ndani yao, ikiwemo kukwepa kodi. Sawa? Kwa maana ipi? Hawapendi, lakini hali za mazingira zinawalazimisha. Dhambi ni mfalme wa wenye dhambi. Haya matendo mengine ni matunda ya dhambi iliyoko ndani ya watu. Ndio maana nafikiri tutaweka sawa kipindi ambacho tutazungumzia ile sura ya 16 ya kitabu cha Mambo ya Walawi. Sadaka ya Azazeli au mbuzi ya Azazeli ni nani?
Okay.
Sawa?
Sawa.
Sadaka kwa ajili ya Bwana ni nani? Yaani mtu wa Mungu amejitoa kuwa sadaka kwa Mungu, wakati mtu wa shetani amejitoa kuwa sadaka kwa shetani.
Okay.
Kwa hiyo dhambi ni umaskini unaoishi katika roho za watu wengi. Kwa sababu unaweza kumwona mtu ana mali nyingi, ana magari, ana majumba, ana kila kitu, lakini bado vile vitu havimtoshi ndani yake. Unafikiri kinachoishi ndani yake ni nini? Ni ile dhambi ambayo haitosheki. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hiyo swala la mtu yeyote kusema kwamba zile amri, aliye juu ya zile amri ni mmoja tu, ni Mungu. Na Wakristo ili kuwa vipenzi vya Mungu wameichukua asili ya Mungu ndiyo inayoishi ndani yao. Ndio maana nimesema kinachoishi ndani ya Mkristo ni kiasi. Sawa? Wamekubali kwamba ni wenye dhambi. Hakuna Mkristo yeyote anayesema mimi kuna amri ninayoishika. Badala yake kama kuna mambo mema ninayatenda ni Mungu aliyeko ndani yangu. Paulo anaandika, si mimi ninayeishi tena bali Kristo ndani yangu. Na anayeishi ndani yangu ndiye anayetenda haya yote ninayoyatenda. Kwa hiyo asidhanie mtu kwamba kuna mtu yeyote anayeshika amri, ni kudanganyana kwa maneno ya nje. Yaani kama kuna mtu anaishi katika nafsi yake na anasema katika nafsi yake anashika amri yoyote katika zile amri 10, huyo mtu anatudanganya. Na ndio maana Wakristo wameamini kuwa wao ni wenye dhambi. Na kama wameamini kuwa ni wenye dhambi, itakuwaje waseme tena wao wana uwezo wa kushika amri? Badala yake Wakristo wanamtii Mungu aliyeko ndani yao. Kwa hiyo wao wamekubali kutumikishwa na Mungu, wanayoyatenda ni mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Mkristo akifika sehemu Aidha lazima afanye kazi kwa bidii ili awe na chakula chake na cha kuwapa watu wengine. Tuko pamoja? Awe ni mwenye kushukuru. Tuko pamoja? Sasa katika Zaburi ya 15, kama umefika unaweza kusoma Zaburi ya 15, nafikiri tutaenda kufikia hapo.
Sawa.
Zaburi ya 15 anasemaje? Anasema mgeni wa Bwana, kichwa cha habari. Bwana, Daudi anamuuliza Mungu, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Tuko pamoja? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Atakayefanikiwa kuishi pamoja na Mungu. Sasa ni mtu aendaye kwa ukamilifu. Si mtu ambaye anaenda katika amri 1 2 3 nisifanye hiki, anatembea kwa ukamilifu. Haki ndiye mwamuzi wa maisha yake. Umeona? Na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Sawa? Hata anapofanya kazi ana sababu za dhati mbele za Mungu. Yaani hata kama anafanya kazi siku ya Jumamosi, tuko pamoja?
Ndio.
Hayupo kwa ajili ya kutosheleza tamaa za mwili, lakini kwa sababu ya haki anafanya. Mfano, madaktari wanashika Sabato.
Ndio, kama wane wa Sabato wanashika Sabato.
Labda wamebadilisha shift, lakini anapolazimika kuwepo anaenda kazini, haendi.
Anaenda.
Kwa nini sasa? Kwa sababu lile ni swala la kuokoa uhai wa mtu. Kwa hiyo je, tupo tayari watu wafe kwa sababu tumeshika Sabato? Angalia namna wengi wanaosema wanashika Sabato ikifika siku ya Sabato. Yaani wanaonesha ni kama ubaya walionao. Kwa sababu hata mtu atakapoomba, yani nitakapokuja wewe kwa simulizi kukuomba kitu, tuko pamoja? Nitakapokuja wewe kukuomba kitu ambacho mimi kitafanya, yani kitaniokoa mimi, wewe utakataa. Lakini sijui kuhusu wewe kwamba utaondoaje shida zako. Tuko pamoja? Na ndio maana Sabato ilicholenga ni ukamilifu, simulizi. Na ndio maana ukamilifu wa Kristo upo katika Kristo. Katika siku ya Sabato hawakutakiwa kufanya kitu chochote. Katika Sabato hawakutakiwa kuwaza kitu chao chochote, bali watakiwa kuishi katika Mungu. Na kwa njia ya Yesu Kristo sisi tumepewa mlango wa kuishi katika nani? Katika Mungu. Kwa hiyo Sabato ni kuishi katika Mungu, ambapo nafasi ya kuishi katika Mungu tumeipata kwa njia ya nani? Ya Kristo. Sasa Daudi anaendelea kueleza, asiyesingizia kwa ulimi wake, huyu ndiye atakayepanda mlima wa Bwana. Tuko pamoja? Wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali waheshimu wamchao Bwana. Wale watu, angalia, bado naendelea kusisitiza wale wenye kumcha Mungu, kumcha Mungu, kumcha Mungu, watu ambao kuishi kwao ni Mungu, sio amri. Sawa? Aliye juu ya zile amri ni mmoja tu, ni Mungu. Na mwingine yote anayesema anazishika, ajipime kwa Mungu, ndipo ataona kwamba anashika kweli. Tuko pamoja? Na anasema ingawa ameapa kwa hasira yake, anasema ingawa ameapa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba, anazungumza, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Yaani yule mtu ambaye anachokitenda ni haki, hashindani na ubaya, bali anaujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watakatifu wa Mungu wapo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza, na ndio maana angalia simulizi, katika taratibu za Waisraeli kupatanishwa na Mungu, ilienda damu kule kwa Mungu. Na unajua damu inaonyesha kuna kitu huku nje kimefanyaje? Kimekufa huku, kimechinjwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Wakristo wasidhanie kwamba kuna namna ya wao kushika amri za Mungu. Badala yake Wakristo, neno la Mungu limetutaka tufe. Kama Yesu alivyosulubiwa, inatakiwa tusulubishe utu wetu, tusidhanie kwamba utu wetu utatusaidia chochote. Halafu baada ya kufa ili Mungu aishi. Kwa hiyo watu wanapodhania kwamba wanatembea kwa sheria na ushuhuda, wanasema tunatembea kwa hizi amri 10. Sheria ni Kristo ndani yetu na tunashuhudia Ukristo ndani yetu. Mungu aliye hai ndani yetu ndiye anayeishi ndani yetu. Kwa hiyo kinachotukuzwa si nafsi ya mtu yeyote wala tendo la mtu yeyote, bali ni tendo la Mungu. Mungu, kile ambacho Mungu anaweza kutenda. Kama najua kwamba Mungu hawezi kutenda ubaya, ndicho watakatifu wake wanachotenda. Sijui kama umenielewa.
Hapa nimekupata.
Na maswali kuhusu hiyo siku ya Sabato,
Hapana.
umekubaliana na mimi?
Sio nimekubaliana, nimeelewa ulichokifundisha. Bado naendelea kukitafakari.
Okay. Basi sawa.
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 Kikubwa tulichokuwa tunaongelea ni kuhusiana na vipi Amri za
Amri kumi, yani jinsi amri kumi hazimtawali Mkristo.
Sawa.
Kwa sababu Mkristo hajiongozi yeye, kinachoishi ndani yake ni ile nafsi ya Kristo anayekaa juu ya kile kiti cha enzi cha Mungu. Na ndio maana kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza, Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza anasema hivi, yani utafutaji wa Wakristo ni upi?
Sawa.
Yaani kile Wakristo wanachotafuta ni kipi? Umefika?
Wakolosai.
Sura ya 3 mstari wa kwanza anasema hivi, basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Okay.
Yaani ule utakatifu ulioko mbinguni ndicho kitu Wakristo wanachokitafuta. Kwa hiyo sisi hatukai tu kwa kujilinda, bali tunatenda. Hawa wanaoshika amri ni wanaojilinda.
Okay.
Lakini Wakristo wamehatarisha maisha yao kwa ajili ya Kristo kumthibitisha. Yeye ndiye anayestahili kuwa hai. Na kwa sababu yeye ni mkamilifu, zile sheria zinawahusu wale ambao sio wakamilifu. Sawa sawa.
Sawa.
Na ndio maana anawaambia wanafunzi wake, huyo Roho atawahakikisha kwa habari ya dhambi. Na kwa habari ya dhambi kwa sababu hamnioni tena. Kwa maana ipi? Yesu Kristo ndiyo haki. Basi kama unaendelea kutafakari, na wengine pia wataendelea kutafakari.
Sawa.
Yeah.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.